Linki kwenye bio cousin, yule mama anayemuita milionea, mimi namuita mam, na yule mshua anayemuita fisadi, mimi namuita dad. True story. Niko na family friend. Family friend wangu, surprise! Professor Ibrahim Lipumba.
Halo, vipi salama?
Sema cousin.
Cousin.
Hiyo ndio salamu yetu.
Ndo cousin, eh? Everyone is a cousin.
Kwamba si wote ni ndugu, ni marafiki na ni jamaa pia.
Sawa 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 sawa. Naam, barabara.
Nataka kwa heshima na taadhima kabisa, mpaka watu wangu wafurahi kabisa, wanaofuatilia, wanaokubali sana mshua, wasisimke, waambie kwa energy kabisa ile kama nganga ni sema cousin.
Naam, naam. Cousin.
What a sound cousin.
Na haki.
Na haki.
Na haki sawa kwa wote, haki sawa na furaha kwa wote.
Professor Ibrahim Lipumba, nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu ni moja ya watu ambao vijana wengi wanapenda kwanza uongeaji wako, alafu vijana wengi wengi wanavutiwa na madini yako yale ya kiuchumi.
Naam, ndiyo. Naam,
Niambie kuhusiana na nilifurahi nilivyoona ile moment yenu mpo pale Magogoni na mshua, mkagonga miguu alafu mkapiga na kama high five kwa mbali.
ndiyo. Naam.
Ilikuwaje ile siku?
Ili ilikuwa tunaenda, rais alinikaribisha kwenda kuongea naye. Kwa hiyo nilikwenda pale kwa sababu ya maradhi haya ya corona, hatukuweza kupeana mikono, tulisalimiana kwa mbali kidogo. Lakini ni jambo muhimu kwa vijana, tusidharau vijana, tusidharau hili radhi la corona. Tayari wenzetu nchi za nje wameshaathirika. Sisi bahati mpaka hivi sasa tunavyozungumza, waziri ametueleza kwamba watu waliopimwa na kuthibitika wana virusi vya corona ni watu 25. Kwa hiyo bado ni wachache, lakini tuweze kuiacha katika hali hiyo, na tunaweza tukafanya hivyo ikiwa tutafuata zile taratibu, kusafisha mikono yetu na sabuni kila wakati, kuepukana na mijumuiko ya watu wengi, mikusanyiko ya watu wengi tuweze kuepukana nayo, na kama mtu ni mgonjwa aweze kupimwa, aweze kujitenga mwenyewe, asiingie katika jamii, kusudi tuepukane na maambukizi katika jamii yetu. Hilo linawezekana ikiwa sisi na hasa vijana tukiwa tuko mstari wa mbele kuweza kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Sasa Profesa, wewe ndio mbobezi wa uchumi.
Naam. Ndio.
Hivi ukishapita huu msala, labda ukachukua muda mrefu tukaribia kwenye uchaguzi, ili kuweza kurecover kwa haraka gharama, damage yote iliyotokea kipindi hiki na hasara yote, tufanye mipango gani ya kiuchumi?
Ndio. Kwanza lazima bajeti tulionayo tuweze kufumua. Kuna mambo ambayo tulipanga tuyafanye, inabidi tuyaweke kando, tuwekeze sana katika sekta ya afya ili tuweze kuwa na kinga maradhi kama haya yakija tena yasitupe matatizo, kwa sababu hivi virusi tayari vipo na huenda vikaendelea kuwepo, huenda visiondoke. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunajikinga na maambukizi, tuweze kuwa na mfumo mzuri wa huduma za afya tokea vijijini na mitaani kwenda kwenye mawilaya, mikoa mpaka taifa. Lazima tuwekeze kwenye afya ya vijana wetu, kwenye afya ya wazee wetu, kwenye afya ya kina mama. Na vile vile ni muhimu sana kwa sisi kwamba vijana wetu, kina mama wajawazito, watoto wapate lishe bora, kwa sababu tuna tatizo la utapia mlo katika nchi yetu. Vijana hawapati lishe bora. Lazima tuwekeze kwenye afya ya vijana. Nguvu kazi ya vijana inapokuwa na afya njema, inapokuwa na elimu iliyo nzuri, basi hapo ndipo utakapojenga taifa lenye tija, taifa lenye utajiri. Na vile vile tumefunga shule hivi sasa, inabidi kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia kuweza kuwekeza kwenye elimu mbadala kupitia kwenye mitandao ya kielektroniki. Lazima tuwawezeshe hata watoto wa kimaskini waweze kupata kitu kama vile kompyuta mpakato, ambapo mafunzo yanaweza yakapelekwa kwenye hivyo vyombo, ili watoto hata kama shule zimefungwa waendelee kupata mafunzo na kupata elimu itakayowawezesha kuwa nguvu kazi bora, Na hali nzuri ya maisha hapo baadaye. Kwa hiyo tunataka kuwekeza pia kwenye mifumo ya elimu, kutumia taratibu za kisasa kuweza kuwaelimisha wananchi wote. Elimu iwe ni haki ya kila mtoto wa Tanzania bila kujali kipato cha mzazi wake.
True story.
Naam.
Profesa, moment iliyopita nimefurahi sana, tulipiga story ukaniambia kumbe ukiwa shule ulishaandika mashairi.
Naam. Wakati tukiwa shule, nikiwa shule ya msingi, shule ya sekondari, sekondari Tabora School, palikuwa na kitabu cha Kaluta Amri Abedi ambacho kinakupa mwongozo wa namna ya kuandika mashairi. Na mimi nilianza kuandika mashairi na maswala tulikuwa tunazungumza wakati ule, maswala ya kiutamaduni. Palikuwa na vijana wa kike wanavaa nguo fupi tight, na hivi basi niliandika kipindi hicho.
Kipindi hicho. Miaka gani hiyo?
Miaka hiyo ni 1968, 69, 70.
Lakini saizi umeona walivyojiachia zaidi.
Siku hizi mitindo imekuwa migumu zaidi, lakini wakati ule palikuwa hata na sheria za kuweza kuwadhibiti kina mama ambao wasichana wanaovaa nguo ambazo haziendi na utamaduni wa Kiafrika. Lakini siku hizi mambo kidogo yako, watu wamepewa uhuru na ni vizuri vijana waweze kuwa na uhuru, lakini pana nguo za Kiafrika za kumwagika, mavazi ya kumwagika pia unapendeza ukitumia mavazi hayo. Kwa hiyo lazima tuendeleze mila zetu za Kiafrika, twende na wakati, twende na time, lakini tusitumie sana taratibu ambazo haziendani na mila zetu za Kiafrika.
Take me back. Uliniimbia ngoma kali sana ile, wimbo wako wa shule ya msingi unaokumbuka mpaka leo.
Naam.
Mwaka 1961.
Mwaka 1961 tunaimba mwimbo wa kufurahia uhuru na tunamsifu Mwalimu Nyerere. Siasa, siasa yake Nyerere imetupatia uhuru na tumsifu Baba Julius K.
Sa le fu si le.
Nyerere. Maana ilikuwa tuna wakati ule sauti ilikuwa bado ni nzuri kidogo kama si kama hivi sasa, lakini ilikuwa ni wimbo ambao unaukumbuka kwa sababu tarehe 9 Desemba 1961 nikiwa kijijini kwetu Ilolangulu Tabora, tunafurahia uhuru wa Tanganyika.
Tabora.
Kwa hiyo niko darasa la tatu.
Na uliambiwa kwa darasa la tatu kipindi hicho. 61.
1961 niko darasa la tatu.
What a TBT.
Hata nani huwa namtania ndugu yangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ye nadhani alikuwa na miaka 2 wakati ule.
61 hiyo.
61 na miaka mimi niko darasa la tatu.
Kulikuwa bro yake yani. Unaona mtu unamwambiaje?
Asema wakati tunapata, sio yeye mwenyewe anasema wakati tunapata uhuru yeye alikuwa wala hana habari kama ndio wakati tunapata uhuru. Kwa kuwa alikuwa bado mdogo sana.
Lakini wewe tayari uko darasa la tatu.
Mimi nilikuwa darasa la tatu wakati ule.
Form 2 ile vijana wengi ndo wanaanza kuanza mambo ya kijinga, uhuni, foolish age ile. Form 2, form 2 ile.
Naam.
Wewe kipindi hicho Profesa Lipumba, maisha yako ya sekondari au kujiingiza kwenye masuala yote yale?
Hapana, maana sisi nilipokuwa sekondari ndo hivyo, nilikuwa tuna Tabora Boys Secondary School, na mimi nilikuwa darasa ambalo nilikuwa masomo yangu yalikuwa masomo ya sayansi, nilikuwa nafanya hesabu, physics, chemistry, biology,
Nasikia ulikuwa noma sana jamaa.
na hesabu nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye hesabu na physics. Kwa hiyo nilijikita sana katika habari ya masomo, lakini pia vile vile nilikuwa katika masuala ya ushairi. Nilikuwa tunaandika andika mashairi, lakini palikuwa na mambo ya Tabora Boys, palikuwa na shule nyingine jirani pale, Tabora Girls.
Tabora Girls. Ndo rafiki zenu hao.
Kwa hiyo palikuwa na social activity ambazo zingine zilikuwa za kwa mfano palikuwa mnaweza kuwa na dansi, mna dansi, na wakati ulikuwa zaidi nyimbo za Kongo, lakini pia palikuwa na nyimbo za Tabora Jazz, zilikuwepo nyimbo za
Disco. Mbili ya Beli. Ngoma gani ilikuwa inawika sana kipindi hicho Profesa?
ngoma ilikuwa ikiwika, watu walikuwa wanashindana sana, ilikuwa kwa nyimbo za Kongo ilikuwa Kati ya Franco na Tabu Ley.
Tabu Ley.
Lakini pia palikuwa na Dr. Nico Kasanda. Lakini pia katika Tanzania kulikuwepo na Kiko Kids pale pale Tabora, na Tabora Jazz pia walikuwa
Tabora Jazz walikuwa washaanza. Shemkalenga alikuwa anampenda.
Tabora Jazz walikuwa wameshaanza, lakini pia na Cuban Marimba ya Morogoro.
Sasa hapo walichanganya profesa majina mengi sana. Tuimbie kibao kimoja Matata Muru wa Profesa Lipumba. Kibao kimoja cha kipindi hicho ukiwa Tabora Boys, Franco,
No, kwa sasa naweza nani nikikumbuka
lipi?
nani nakumbuka nani Dada Remi.
Dada Remi sasa sikiliza. Twende mimi sauti ya niimbe sauti ya ngapi mimi?
Mimi hiyo sasa siwezi kuimba kwa hivi sasa, kwa sababu nishakuwa BBC hivi sasa. Born before computers.
BBC ni?
Born before computers. Dada Asha na hivi na liko zote zilikuwa za nani Tabora Jazz ya.
Maidadi amekuwa akizisikiliza sana hizo Dada Remi, Shemkalenga zile, Franco, Fatimata, ni Franco yule?
Ndio. Na Shemkarenga. Fatima to nani? Huyo ni ana jina la Kizaire. Alikuwa anapiga nani na Franco, nani huyu, jina lake la Kizimbabwe. La Kizimbabwe, lakini amezaliwa Kongo, wazazi wake walikuwa wametokea Zimbabwe ya.
Niambie profesa, ukiwa kwenye ride yako unaendesha huko nyumbani, umekaa mapumzikoni, ofisini hivi, unasikia nyimbo za Bongo Flava, msanii gani wa Bongo Flava ambaye unamsikiliza au unamkubali?
Naam. Namsikiliza, nampenda na hivi na nini, lakini siwezi kuzifuatia zile nyimbo zake. Ni Diamond. Diamond
Bigi unamuelewa?
anaimba vizuri sana, hata wakati mwingine akiimba na wa Nigeria na hivi anaimba uzuri, anaimba vizuri sana.
Hawa vijana wameondoka kufokafoka hawa wachanaji wale yo yo.
Sasa hao unawasikiliza tu kwa mbali, unawasikiliza kwa mbali kwa sababu sisi ndio kama hivyo nakueleza. Sasa hivi ni BBC, born before computer.
BBC Born before computer.
Sasa wakina Tabu Ley, wakina Franco ndio tunawasikiliza zaidi, lakini pia unaweza kwenda kuna nini ukasikiliza taarabu kama vile Subalheri Mpenzi, waonaje hali yako. Lakini sasa siku hizi vijana siku hizi hizo wanasema zimepitwa na wakati.
Kati.
Naam, naam,
Now. Vipi mfuatilie jamaa mmoja anaitwa Fid Q Faridi Kubanda nilikwambia.
ndio,
Yaani ni msanii wa hip hop lakini ana make sense sana.
ndio, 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 ndio.
Ana kitu cha ziada profesa utajifunza. Hasa kwa wapiga kura wako wale. Na hivi ukumbuke hata shairi moja ambayo ushaandika zamani hapo ukagani kidogo?
La, sasa hiyo nani maana imekuwa maana baada ya kuingia katika siasa na hivi masuala ya nani ya kutazama mashairi yangu ya siku za nyuma tena nimesha yaweka pembeni. Na hivi tunawasikiliza siku hizi tuna washairi wapya katika shughuli zetu za kisiasa kila wakati lazima tutangulie na shairi hapo yani. Naam.
Sema niko napenda zile slogan zako zile ngangari ngangari kinoma.
Maana ile nani wanaume wanawake
Lile shangwe profesa.
kwisha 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 kabisa, nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende.
Kucha. Wate kifo cha meno. Profesa, hiyo drama yenu ile ya kafu kugawanyika huku na huku.
Ndio,
Ndio kama wale jamaa wanaume TMK wanaume wale.
naam,
Ilikuwa ikatokea wanaume family na wanaume halisi.
ndio,
Nyota ya mchezo Juma Nature akawa wanaume halisi na Inspector Harun.
naam,
Alafu huku upande wa pili akawa Chege Temba na wengine.
ndio.
Hivi mmeshindwa wewe na Maalim ku make table mkamaliza mambo yenu?
Mimi wakati wowote mahali nimemweleza karibu tufanye mazungumzo, tumalize hizi tofauti zetu. Mimi Maalim tumefahamiana toka mwaka 1973, hakuna sababu ya mfarakano huo. Lakini mwenzangu tena ikawa ameweka chuki kubwa, akawa hataki kabisa kufanya mazungumzo, na baadaye ameenda chama cha ACT. Lakini kafu imebakia ni moja. Wapenzi wa kafu wote tuweze kuja tujenge kafu inayosimamia haki sawa na furaha kwa wananchi yeah.
Kwa wananchi wake.
Yule jamaa yako, yule jamaa yenu yule Mheshimiwa Suleiman Bungala, mbunge wa Kilwa.
Ndio. Naam.
Namkubali sana akiwa anaongea bungeni, Mheshimiwa Bwege.
Ndio.
Hivi mmejiona vile vile akiwa Bwege au?
Mimi nimefahamu siku nyingi toka miaka ya awali 1990 na kitu huko. Nikienda Kilwa huko tunakutana, tunajenga chama. Nimetembea naye katika vijiji vingi vya Kilwa, Pande, Kiranjeranje, kwa hiyo tumeenda maeneo mengi sana kuweza kujenga chama. Anajua namna ya kujenga siasa za wananchi wa kawaida.
Namkubali sana. Alikuwa na make sana jinsi, ana make sense kwenye kuchangia bajeti ya ofisi ya waziri mkuu.
Ndio. Naam.
Hoja yake fulani nzuri. Kwa hiyo huwezi kumpigia simu hapa tukamsalimia?
Kwa sasa hivi wako kwenye vikao na leo ni Ijumaa Kuu ya naam.
Vikao vile. Ah, okay.
Naam.
Pia nimependa dress code, shati uzi fulani hivi, suruali black.
Ndio.
Kwenye masuala ya mavazi kuna mtu anakudesign au wewe mwenyewe na test yako professor?
Mavazi mengi sisi tukishakuwa katika shughuli za chama, mavazi mengi watu wanachama wana kutengenezea shati kama hivi. Shati hili nilikwenda Zanzibar kwenye kikao cha kukaribisha wanachama, wakanikabidhi shati, mwenyekiti, shati hili tumekupima, tunaona hili shati linaweza kukufaa. Kwa hiyo mashati mengi nayo navaa, hasa mashati ya shughuli za chama, yanakuwa na wanachama wenyewe wanakufanyia design, halafu wanakukabidhi, mwenyekiti, tafadhali pokea shati hili nimekuzawadia. Kwa hiyo mavazi mengi ya chama ni wanachama wenyewe wananifanyia design nao wananikabidhi. Naam.
Ah. Naam. Profesa, nishasikia maajabu uliofanya kwenye hesabu, uchumi huko, ushatisha, ushafundisha mpaka Marekani kule. Hivi ni true story kwamba eti tuzidi kuwa wanyonge watu wa Kiafrika kwamba hatuna uwezo mkubwa sana wa IQ kama watoto wa kizungu ambao umesoma nao nje?
Hapana, tuna uwezo mkubwa sana, tuna uwezo mkubwa sana. Hata ukitazama historia ya dunia, kuna watu ambao watu wa kwanza walianza kwenye evolution, walianzia katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na hususan Tanzania. Ni kwamba jambo linalohitajika ni jambo linalohitajika kwanza sisi wenyewe kama jamii na kama nchi tuhakikishe kwamba kina mama wajawazito na watoto wetu wanapata chakula bora. Kwa sababu mtoto toka anapozaliwa katika ile miaka miwili ya mwanzo, toka unapokuwa katika tumbo la mama yako mpaka unafikisha miaka miwili, siku 1000 za mwanzo za mtoto ndizo anazojenga kinga ya mwili, anajenga ubongo wake, anajenga maungo yake. Kwa hiyo kuwekeza kwenye chakula bora, lishe bora kwa kina mama wajawazito na watoto ni jambo muhimu. Na sisi tukiwa tunapata elimu iliyo bora, tuna uwezo mkubwa wa kuweza kushindana na mtu yeyote ile. Muhimu tupate fursa ya kupata elimu bora, ya kupata huduma bora, ya kupata lishe bora tukiwa watoto. Tutapata maprofesa, mainjinia, madaktari na watu wenye uwezo mkubwa. Kwa sababu sisi wengine tumeishi katika mazingira magumu, lakini unaenda Marekani kwenda kusoma, unatokea katika darasa lako uko na wenzako, wewe ndio unaongoza. Pamoja na kwamba huko mazingira uliotoka umetoka kwenye mazingira magumu.
Tabora huko.
Kwa hiyo watu wakipata fursa, muhimu tuwajengee wananchi wa Tanzania, vijana wetu, tuwajengee fursa nzuri, fursa za kupata huduma nzuri za afya, lishe bora na kupata elimu bora. Na sasa vijana tutumie teknolojia hii, tutumie teknolojia hii kujielimisha kwenye mitandao. Hivi sasa unaweza ukafanya kozi zilizoko chuo kikuu cha MIT, chuo kikuu cha Stanford, ukiwa hapa hapa Dar es Salaam, ukiwa Tabora, hata ukiwa Ilolangulu unaweza ukapata.
Hapa hapa. Mahenge, Morogoro, Ifakara, Matombo.
Naam, bila shaka yote haya unaweza kuyapata. Kwa hiyo vijana tutumie hii fursa ya teknolojia tuweze kujifunza, lakini inahitaji kuwa na nidhamu, na hasa ukiwa kijana muhimu sana kuwa na nidhamu. Kwa sababu ule ujana ni kitu cha kupita, ni muda mfupi, lakini ndio wakati wa kuwekeza. Ukiwa na miaka 16, 17, 18 ndio kipindi ambacho kuna ushawishi mkubwa kama kijana, lakini ndio kipindi muhimu cha kuwekeza kwa maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo furahia maisha, furahia ujana wako, lakini furahia ujana wako kwa kujisheheni na maarifa, kwa kujisheheni na elimu, kwa kujisheheni na afya bora.
Kabisa.
Naam.
Vipi vijana, Profesa?
Naam.
Timu gani wewe? Yanga, Simba?
Mimi kihistoria, zamani ilikuwa ni timu ya Simba. Mtu alikuwa akinifurahisha sana, ilikuwa ndio mimi mpenzi wa Kibadeni.
Msimbazi.
Kibadeni alikuwa tule miaka ya 70 alikuwa akicheza kweli, naweza kusema kwa lugha ya siku hizi ndio alikuwa Messi wa Tanzania kwa wakati ule, kwa sababu alikuwa namba 10 akipata mpira mbele ya goli kwanza, fundi wa chenga, lakini pia pamoja na kwamba maungo yake ni madogo, lakini anaweza kutoa shuti, akawa golikipa anaenda huku mpira umeingia golini.
Kweli?
Nakumbuka wakati Simba inacheza na Hearts of Oak kutoka Ghana.
Ghana.
Nimetoka chuo kikuu asubuhi asubuhi tu, saa 4 niko uwanja wa Taifa, nimeingia kwenye kiwanja hicho kucheki game ile, na ilitoka goli 1-1, na Kibadeni alifunga hilo goli.
Kucheki game hapo. Vipi kuhusu challenge wanaopewa Yanga na Simba kuhusiana na wajiendeshe kiklabu, kitaasisi, kiuchumi, wajitegemee, wasitegemee wafadhili? Wewe kama mbobezi wa uchumi unawashauri nini wana Msimbazi, chama lako hilo la ushindi?
Naam, ni muhimu, lakini muhimu kwamba kujiendesha kwa fedha wanazozipata. Kwanza unahitaji uchumi uliokuwa kuwa na makampuni, kwa sababu ukitazama klabu za nje zinapata mapato yao kwanza kwenye watu wanaoingia kwenye kutazama mchezo, lakini pili katika makubaliano na television. Tatu, makampuni yanayouza bidhaa zao. Kwa mfano timu kama vile ya Barcelona inapata sponsorship kutoka Qatar Airways. Kwa hiyo shirika la ndege la Qatar lina fedha nyingi, linalipa fedha nyingi sana Barcelona. Lakini tatu pia vile majezi, nembo za chama, nembo za klabu. Wanapouza nembo za klabu wanapata mapato makubwa. Kwa hiyo uwezo wa kuendeleza klabu pia unategemea namna uchumi wetu unavyokuwa. Lakini muhimu zaidi pia wale ambao wanasimamia kuendeleza hivyo vilabu, hizi fedha waweze kuzitumia vizuri katika kujenga vilabu vyao. Na vilabu vinaposhinda, sio tu hapa hapa ndani, lakini hasa ushindi tunaposhinda nje ya nchi, tunapoingia katika fainali za kombe la Afrika, ndipo hapo ambapo pia klabu inapata fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo lazima tutumie zile tunazozipata, tuzitumie vizuri katika kujenga vilabu vyetu, lakini pia makampuni yanayoweza kutangaza biashara zao waweze kuzitangaza kupitia hizi vilabu vyetu, na vilabu vipate fedha kutoka makampuni hayo.
Professor, make sense. Mimi nadhani Msimbazi anakusikia na lazima wafanyie kazi hiyo mchongo.
Naam, inshallah. Bila wasiwasi.
Sasa hapa hivi kabla sije kupiga huko nani ile salamu ya kikorona corona, niambie kuhusiana na vijana wako nao wanapenda siasa kwenye familia yako?
Ndio. Hapana, vijana wangu hawapendi kabisa. Wao wako katika wamemaliza shule, yuko mmoja ndo anamaliza chuo kikuu, yuko chuo kikuu cha alipata scholarship akaenda Canada,
Mimi kana ni hatari wewe.
anamalizia huko, na kijana mwingine anafanya kazi. Hawa wao wanaona kwamba wajishughulishe na shughuli zao na kazi zao za kijamii, hawapendelei sana mambo ya siasa.
Kipindi tuliwaambia nganga ni kinoma. Mwaka huu tunawaambiaje?
Mwaka huu ni haki sawa na furaha kwa wote, lakini ile ngangari bado ipo pale pale, kwa sababu ngangari kinoma inaanzia kichwani.
Iko pale pale. Kichwani.
Ngangari kinoma kwamba utumie busara katika shughuli zako za kisiasa, lakini pia uweze kuhakikisha kwamba unawajenga wananchi wadai haki zao na wahakikishe kwamba tuna sera ambazo zitawaletea furaha wananchi, kwa sababu hali hii vijana wanasema kwamba vyuma vimekaza. Sasa watu wenye sera za kulegeza hivi vyuma, wenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza, ni sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Mimi utaungana na Mshua hiyo Oktoba, utaungana naye, utamunga mkono mzee.
Chama cha CUF kitaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa ubunge, wagombea wa uwakilishi, wagombea wa udiwani.
Mimi nakuja hapo tupige ile salamu ya nani kama ulopiga Ikulu kule. Kwa tunaanzaje ile?
Okay. Tunaanza 1.
Hivi
Alafu
tu. Alafu nyingine tena. Ngoja tushaelewa sasa. Kwa hiyo inaanza hivi, hivi, 2, 3, 4, 5.
inaanza 1, 2, 3, 4, 5. Imetosha.
Prof,
Asante, asante sana.
shukrani sana.
Nakushukuru, asante.
Tuna ngangari kinoma.
Ngangari kinoma.
True story.
Na ngangari kinoma.
Ite
Haki wanaume, wanawake. Kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende.
True story.
Asante.